Moja kati ya mambo matamu ambayo yakija kutokea kwenye ulimwengu huu ni hili swala la kutumia simu kama projector. Na tumeanza kushuhudia video za matangazo kama hizi ambazo tunaona zinapita hapa kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Mara nyingi tumekuwa tukiziona video za matangazo ambazo zinaelezea download application ya kutumia simu kama projector. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye FYIP Marketing ili karibu na kuwa mwanafamilia wa FYIP Marketing. Leo tunakwenda kuzungumzia kwanza swala hili la kutumia simu kama projector. Je, inawezekana au haiwezekani? Kwa kawaida kabisa tuseme kwamba hili swala haliwezekani kwa sababu simu mara nyingi, simu ili iweze kufanya kitu fulani inabidi kwanza kiwanda chenyewe ilipotengeneza iwe imekuja na imewekewa hiyo option, hiyo software ya kukifanya hicho kitu. Na pale ambapo hautakuja na kiweka hicho kitu, hata ukidownload app gani haiwezi kuruhusu, kwa sababu app haiwezi kubadilisha mfumo wa simu ambayo imekuja imewekewa kiwandani, haiwezekani. So ili swala la kutumia simu kama projector sio kwamba haliwezekani, inawezekana, ila kama simu yenyewe imekuja imetengenezwa na hiyo software moja kwa moja kutoka kiwandani. Pale ambapo unakuwa unaona matangazo ambayo yamekuwa yakipita kwenye mitandao ya kijamii, usione download hizi app mara nyingi, kwa sababu simu yako ikiwa hiyo option ya kutumia simu kama projector, unapodownload hizo app unakuwa mara nyingi unaingiza virus kwenye simu yako, unakuwa unaruhusu hackers kufikia simu yako kuchukua password zako. Asoso sisi kama content creator, watu ambao tunafanya business online, tunakuwa tunahifadhi password zetu kwenye simu, tunakuwa tunahifadhi vitu vyetu muhimu. Sasa unapokuwa una download hizi app, hacker anakuwa na uwezo wa kufikia simu yako, anaingiza virus na anapata password zako. Mara nyingi unakuta watu wanakosa hata channel zao za YouTube, watu wanakosa password zao muhimu, mambo yao muhimu yanakuwa yanapotea bila kujua. Kumbe kitu ambacho kijui, uliingiza kitu ambacho kina virus kwenye simu hapo ambayo ina virus, umetapeliwa, kisha simu kama projector, na kisha wao wakachukua password zako, wakachukua mambo yako muhimu na akakwenda kuyatumia jinsi ambavyo wanajua wao. Kwa hiyo swala la simu kutumiwa kama projector linawezekana, ila kama kampuni yenyewe au kiwandani kwenyewe wamekuja wanawekewa hiyo software. Kwa hiyo tuombe Mungu teknolojia kama inavyozidi kukua hivi iendelee, tuweze kupata hiyo option ya sisi, kwa sababu kila mtu anaweza kuenjoy, na kama unavyoona hizi video zinavyopita hapo watu wanaenjoy na watu wanafurahi na kutumia hivi. Ila nikwambie tu haya ni matangazo. Matangazo siku zote watu wana edit ili kuwavutia watu kufuatilia mambo yao na kupitia kwenye website zao, kudownload app zao, lakini app zenyewe zinakuwa zina virus, wanakuwa wanaingilia simu zetu. So sitamani kudownload hizo app kwa sababu zina matatizo, zitaweza kukuletea majanga kwenye simu yako, zitaweza kukuletea matatizo, utapoteza mambo yako muhimu na kuingizia virus kwenye simu yako na unapoteza mambo yako mengi muhimu. So unapokuwa unaona matangazo haya popote, jua kwamba hii swala bado, labda sasa kwa baadaye, na likiwa tayari moja kwa moja makampuni yenyewe ya simu yataanza kulitangaza kwamba kwenye simu zetu ambazo zitatoka tumetengeneza software mpya ambayo itaruhusu yani kutumia simu kama projector. Wenyewe kwamba watatangaza. Kitu hakiwezi kuanza hivi, kama wamegundua teknolojia hiyo lazima itangazwe kwanza, na simu zikitoka wote tutatambua. So sitishwi na matangazo hapo, haiwezi kubadilisha chochote kwenye mfumo wa simu yako mpaka simu yenyewe imewekewa hivyo automatically kutoka kwenye kiwanda ambacho kimetengeneza. Hii ni FYIP Marketing na hii Tech in Swahili na FYIP Tech. So subscribe, like na comment kwa karibu na kwa mwanafamilia. Usisahau kuweka comment, itakuwa umetisha sana, na kugonga kengele ili kuwa karibu kila video tutakapokuwa tunaachia unakuwa unaipata. Mimi naitwa Dux Tahï Pro.